Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika baada ya kumswalia kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo katika siku hii ya Jumanne tukiwa tuko katika Ramadhani ya 14, twamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie katika funga zetu, pamoja na kwamba jana siku ya Jumatatu hatukuweza kuendelea na darsa yetu kwa dharura ambazo hazikuweza kuepukika, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo twaendelea na insha Allahu mpaka tutakapokamilisha katika Ramadhani hii. Katika darasa iliyopita tulilizungumza na kulifafanua suala la barzakh, maisha ambayo mtu atayapitia kuanzia alipotolewa roho mpaka atakapofufuliwa, na tukaelezea kwa urefu namna gani adhabu za kaburi zinakuwa. Leo twaingia katika masala mengine ya ghaib. Bado tuko katika mada yetu ya Ramadhani yote hii, mada ya kuamini ghaib. Leo twaingia katika kuyazungumza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoyazungumza baadhi ya maneno hayo kuhusu kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza katika ahadithi mbalimbali kama ambavyo Qur'ani imezungumza sehemu kadha wa kadha kuhusu alama za kiyama. Alama za kiyama ni katika jumla ya ghaib na Muislamu yampasa aamini zile ambazo zishatokea aziamini, na zile ambazo zaendelea kutokea aziamini, na zile ambazo zitatokea baadaye pia nazo aziamini. Kwa nini aziamini zile za baadaye na hazijatokea? Kwa sababu Mtume ametueleza, na sisi tunaloelezwa na Mtume huwa twalikubali, sami'na wa ata'na, huwa hatuzunguki huku na huku. Kwa hiyo tunataka tuangalie baadhi ya alama za kiyama ambazo zimekuwa na ambazo hazijakuwa, ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizitaja alama hizo, na Muislamu kuziamini ni katika kuamini ghaib. Amepokewa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, Katika hadithi ya al-Imamu Ahmad na al-Imamu Ibn Hibban, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la taqumu saatu, hakisimami qiyama, hatta yatabaha nnasu fil masajidi, mpaka wajifakhiri watu ndani ya misikiti. Qiyama hakitosimama mpaka utakapoona sehemu kubwa ya watu kujifakhiri ni ndani ya nini? Ya msikiti. Alama hii ni katika alama ambazo twaendelea kuziona kwamba misikiti ndio sehemu za kujifakhirisha, na huenda ikawa waliokusudiwa na Mtume kwamba watajifakhirisha misikitini, huenda ikawa ni wale wasomi wa dini ya Mwenyezi Mungu. Huenda hawa ndo waliokusudiwa. Mtu aingie katika msikiti akae kufundisha umma kama namna mimi nilivyoketi, badala ya kufundisha umma awe ajifakhirisha yeye, imma kwa nasaba yake au ajifakhirisha kwa mali yake, ajifakhirisha kwa ilmu yake, ama chochote katika alivyopewa na Mwenyezi Mungu. Hana sehemu ya kujifakhirishia ila kuutumia msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoona mambo yamefikia hapo, watu kujifakhirisha kwao ni ndani mwa misikiti, basi tambua kwamba Mtume alituelezea jambo hilo. Ukiliona jua kiyama kiko tayari kusimama. Na jambo hili sisi twaliona, yule wa mashariki yuampiga vita yule wa magharibi, yule wa upande huu yuampiga vita wa upande huu, na sehemu kubwa itumiwayo kupigana vita wapi? Ni misikitini. Mwenyezi Mungu atuokoe ikiwa jambo hili liko kwetu sisi. Hili ni jambo la kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa katika hadithi nyingine akisema, hadithi imepokewa na al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tirmidhi. Mtume amepokewa akisema, la taqumu saatu hatta yataqaraba zamanu, hakitosimama kiyama mpaka zama zikurubiane. Zama zikurubiane, yani muda uwe mfupi, muda ukoseshwe baraka, usiwe tena kama ule muda wa zamani namna ulivyokuwa. Zikurubiane vipi? Mtume asema fatakuna sanatu kashahri, mwaka namna unavyopita mbio utakuwa ni kama mwezi. Yani mtu akiuangalia mwaka ulivyoanza na ulivyomalizika haoni tofauti kwamba ameketi mwezi mmoja tu. Yuaona huloketi mwaka ama mwezi, kumbe ni mwaka, lakini ni kwa sababu zama zimefanya nini? Zimekurubiana, mpaka mwaka namna unavyokwenda mbio ni sawasawa na mwezi namna unavyokwenda. Na wewe waweza liangalia jambo hili. Huu mwaka wetu wa kimiladi tuko mwaka wa 2021, na utaiona tulianza jana tu, lakini ndio tuko mwisho mwisho wa April, ndio tuko tarehe 27 leo, yani baada ya siku mbili tatu twaingia mwezi wa tano, mwaka tushaugawanya mwezi wa sita. Wewe angalia, utaona tarehe ambayo Kenya ilitangazwa janga la korona kama janga la kitaifa iliyokuwa ya mwaka jana mwezi wa tatu, sikumbuki ile tarehe bitahdid, lakini mwaka jana 2020 March, ukiangalia mpaka sasa kwamba tumemaliza mwaka na miezi, Utaona kama ambaye ilikuwa jana kukitangaza korona Kenya, lakini ndio namna miaka inavyokwenda. Mtume amesema akhiru zaman, qiyama kabla kusimama, kiko karibu kusimama, zama zitakurubishwa, utakuwa mwaka waenda mbio kama mwezi. Mtume aendelea katika hadithi hii asema watakuna washahru kaljumuati, na mwezi utakuwa ukienda mbio kama namna wiki inavyokwenda mbio. Yani mmeuanza mwezi pap, mshaumaliza kama wiki moja tu, namna mwezi unavyokimbia. Na uangalie wewe huu mwezi wa Ramadhani tulioko, tuzungumzeni ukweli, Ramadhani si imeandama jana tu, si ni jana tu. Ukiangalia kwa uzuri, Ramadhani tumeianza jana, lakini hii leo tukiimaliza kuanzia magharibi tayari tumeianza siku ya kuigawanya Ramadhani nusu, tumeianza siku ya 15. Ukifumba macho na kufumbua, sisi tutapiga takbira zaidi. Mwezi umekimbia mpaka wajiuliza, hii Ramadhani ilikuwa ni mwezi ama imepunguzwa? Ilikuwa wiki moja, kumbe ilikuwa mwezi. Lakini namna mwaka unavyokimbia, Mtume asema utakuwa mwezi unavyokimbia wakimbia kama namna wiki moja, yani mwezi mzima waisha kama mfano wa wiki. Tumemaliza siku 14 sisi. Lakini Mtume anaendelea kusema watakuna aljumuatu kalyaumi, na utakuwa wiki inavyoisha itakuwa kama namna siku moja inavyomalizika. Yani tuliswali juma jana, mimi Ijumaa iliyopita nimehutubu kama ada yangu, kila Ijumaa kuna mahali na hutubia. Nikiangalia mimi binafsi naona kama nimehutubu jana, halafu kesho kutwa natakaniwa nihutubu tena. Yani ni kama nimehutubu nikaketi Jumamosi, halafu kuanzia Jumapili mpaka Alhamisi zikarukwa, tukaambiwa Ijumaa. Kwa hiyo naona kama nimepumzika siku moja tu mimi, kumbe la, ni wiki nzima. Wiki yakimbia kama siku. Mtume asema hizi ni alama za kiyama. Mtume akasema wayakuna alyaumu, na siku moja itakuwa namna inavyokimbia kasaati, ni sawasawa na jisali moja. Yani ile siku yamalizika kama 1 hour, mara moja siku imeisha. Mtume akasema watakuna saatu kadharmati minan nar, na jisali moja litaisha kama namna ile cheche ya moto ile moja chap inavyoruka jisaa hilo. Mtume ameziregesha zama namna hiyo, akhiru zamani zitakuwa hivyo. Mwaka utakuwa kama mwezi, mwezi utakuwa kama wiki, wiki itakuwa kama siku, siku itakuwa kama saa, saa itakuwa kama cheche ya moto. Ndio ujue kwamba siku zimekwisha. Kimbilia katika kumwabudu Mungu, kiyama tayari kusimama. Mwanachuoni wetu mkubwa, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Al-Allama As-Sayyid Ahmad Ahmad Al-Badawi, katika maneno yake aliyokuwa akisema, anasema zamani walikuwa wao wakienda maulidini, maulidi husomwa kwa taratibu, kukasomwa milango, kaswida zikasomwa mpaka mwisho kwa umakini, na watu wakapawa na karamu, na wakimaliza mtu akiingia nyumbani kwake saa 4 za usiku. Ilikuwa maulidi yameanza baada ya isha, wakati ulikuwa na baraka. Hivi sasa mukitaka muyamalize maulidi kuanzia baada ya isha mpaka saa 4, kwa kila kitu kusomwa kisawasawa, mtaondoka saa 6:30 ama saa 7. Sharti vitu vikatwe, milango itanganywe tanganywe, miwili mitatu isomwe kwa pamoja, ndio muondoke saa 5, sio muondoke saa 4.
Kwa namna ambavyo wakati umekosa baraka, mpaka imekuwa ni katika nidhamu hivi sasa ya changanywe changanywe. Bila ya hivyo wakati hautoshi, kulingana na namna Mtume alivyotufundisha alama za Kiyama, na twaziona kwa macho yetu haya. Hatujui vizazi vya tatu baada yetu kama bado itakuwa viko, hatujui muda kwao utakuwa namna gani, itakuwa ni zaidi ya express. Maanake sisi tuko express hivi sasa, ni prrr, mbio tu, kila umuonaye mbio akimbilia wakati, huelewi. Hatujui vizazi vingine itakuja kuwa namna gani mambo. Mtume ayaelezea haya hayajawa, aelezea hizi alama za Kiyama katika wakati ambao una baraka. Waamka waswali, warudi wajipumzisha mpaka wachoka, waamka waenda shamba, wafanya shughuli zako mpaka wajiuliza, adhuhuri bado umemaliza kila jambo. Ukiswali adhuhuri waisubiri alasiri haifiki. Ukiswali alasiri waisubiri magharibi we, mpaka waona mbona time haziendi. Hanjo swali ya dhuhuri hapa kwetu sasa, alafu subiri alasiri, hata huli lunch ukapumzika, tayari wasikia adhana yaadhiniwa. Huyu mwadhini wetu ni kwamba yajua kuangalia saa vizuri, ama waona kama bado ni saa 8, kumbe ni alasiri. Pap pap, tayari isha ishaingia, tushaswali, ni kupumzikiwa. Umefunga macho, umefungua alfajiri hiyo. Siku namna zinavyokimbia ni alama katika alama za Kiyama. Ni lazima tuyaamini haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ya al-Imamu Tabarani, Mtume amepokewa akisema, la taqumu saatu hatta yakhruja 70 kadhaba, hakitosimama Kiyama mpaka watokeze warongo 70. Warongo 70 ambao wadanganya watu na watu wawaona ni wakweli. Kiyama akisimama mpaka watokeze. Ni kina nani? Ni kina nani? Mtume hakuwataja, lakini amesema tu kutatokeza warongo wangapi? 70. Lakini katika wenye kujitahidi wamejumlisha zama zetu za sasa kwamba katika hao warongo 70 ni televisheni, ni TV. TV ni katika jumla ya hao warongo 70. Waketi watizama kitu, wajua fika wale ninaowatizama wanidanganya, wanachokifanya pale ni urongo, lakini warudi wakiamini. Najua ni urongo, lakini baada ya kujua ni urongo umeamini. Kwa hiyo hivi sasa kumetoka sinema hiyo mzuri kweli kweli, yaitwa jina kadhaa, ikimbiliwe watu wakaitafute, wajua ni urongo. Watu wamekwenda kuiba pesa huku na huku, huu ni urongo, hii mipango. Alafu lakini baada ya kuwa mipango iamini. Imekuwa hivi sasa hakuna kitu kiovu katika nyumba kama televisheni, hakuna kitu kiovu kama hicho, kwa sababu 90% ya matumizi mengi ni matumizi mabaya kuliko mazuri. Hata hizo stesheni za Kiislamu haziangaliwi kama zinavyoangaliwa zile zinazopoteza. Watu wamevaa nguo za humu, watu wamevaa nguo za kukaa na waume zao ndani, wako mabaharini waogelea. Vipindi hivyo ndivyo vipendwavyo vya urongo vyenye kufundisha mapenzi. Mtoto wa kike ajifundisha pale, nitapenda vipi? Ukipenda watu maana zawadi gani? Wamwambia maneno gani umpendaye? Kumbe huwa mwapanga kukutana, waweza kumvalia nguo zile, yajifundisha mule. Basi Mtume ametaja kutakuja warongo 70. Hawa warongo bila shaka wamsafishia barabara baba yao ambaye ni Masihu Ad-Dajjal. Mwenyezi Mungu atukinge na fitna zake. Mtume amepokewa sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tirmidhi, tumesema la taqumu saatu, hakitosimama kiyama, Hatta yakuna as'ada nnasi, mpaka awe mwenye maisha mazuri katika watu. Luka ibnu Lukain, ni Luka ibnu Luka. Mtume asema utakapofikia mahali wanaoishi vizuri ni Luka ibnu Luka, jua kiyama tayari. Wenye kuishi maisha ya raha Luka ibnu Luka, jua kiyama tayari. Luka ibnu Luka ni nani? Luka ibnu Luka ni mtu yoyote ambaye yeye ni mbaya na alipotoka mpabaya. Kwa hiyo waweza kusema kiyama hakisimami mpaka watakaokuwa waishi maisha mazuri ni wanaharamu waliozaliwa na wanaharamu. Kiyama ndio Luka ibn Luka. Kiyama hakisimami mpaka watakaokuwa wenye maisha mazuri ni waizi waliotokana na waizi. Kiyama hakisimami mpaka watakaokuwa wanao maisha mazuri ni wale walevi waliozaliwa na walevi. Kiyama hakisimami mpaka watakapokuwa wenye maisha mazuri ni wale wazinifu waliozaliwa na wazinifu. Yaani utakapofika mahali ukaona wale wakorofi waliotokana na wakorofi ndio wenye maisha mazuri, wale wazuri waliotokana na wazuri ndio wenye maisha mabaya, basi jua ni mojawapo wa alama ambazo Mtume alituambia kiyama tayari kusimama. Na wewe waweza tembeza jicho lako na fikra zako katika dunia tunayoishi sisi, wenye maisha mazuri ni kina nani? Ukitizama kwa jicho la haraka utakuta ni Luka ibn Luka, ni wale wakorofi waliotokana na wakorofi ndio wenye kuishi vizuri hivi sasa. Wale waliozaliwa nje ya ndoa na waendeleza mienendo ya kuzaa nje ya ndoa ndio wanaoishi vizuri. Wewe nenda hivi sasa katika jambo la kusikitisha sana, nenda kawatizame wale ndugu zetu ambao ni Waislamu wamechagua maisha ya usanii, wamechagua maisha ya uimbaji, tena hasa hasa katika nchi ya ndugu zetu Tanzania, ndio utapata masikitiko makubwa wewe. Wale ndugu zetu ambao wameachagua maisha ya kutafuta riziki zao kupitia kazi ile, wamekuwa wao ndio Luka ibn Luka, wakorofi waliotokana na wakorofi. Mtu aifundisha jamii uzinifu, kwa hiyo yuaishi na wanawake na kuzaa nao na kuangalia wanawake wengine, kisha kama awaambia watu hili jambo ni jambo ambalo halina neno. Hata wewe ukitaka waweza ukaishi na mwanamke mukazaa watoto watano wa sita, mukatengana, akaenda kutafuta mwanamume mwingine, hawaoani waishi, na wewe huku ukatafuta mwingine, hamuoani mwaishi. La hata hiyo si lolote. Ukitaka hata wa Kikristo aweza ishi naye, yani hakuna tatizo lolote. Haya mambo yanakwenda tu, na hao ndo wanaoishi maisha mazuri. Wanaotembea uchi katika dunia yetu ya sasa ndio wanaoishi maisha ya kifahari kuliko wanaojistiri. Yule anayefanya kazi ya kujianika kwenye mitandao uchi, anayefanya kazi ya kuitwa kwenda kuadvertise mabiashara uchi, anayeuza mwili wake na kuutembeza kwa wenye uwezo uchi, hawa ndio wanaoishi maisha raha, ndio wanaoishi maisha mazuri. Na haya ninayoyazungumza hayataki ushahidi, hayataki sijui aya wala hadithi wala kitu gani. Haya yako wazi. Mwenye macho haambiwi nini, tazama, kila mtu yayaona. Luka ibn Luka, wale waovu wale ambao mienendo yao ni miovu na hata wazazi walowazaa ni waovu, itakapofikia mahali wao ndio ambao waonekana wameupanchi katika haya maisha, wao ndio ambao waonekana wametoka, wao ndio wenye magari, wenye majumba. Kisha wale wema waliotokana na wema, wao ndio maisha yao ni ya idhlali. Jua huo Ni wakati wa kiyama kusimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyotufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amegusia mambo katika kutujulisha alama za kiyama, mambo ambayo ukiyazungumza mengine hata ni maajabu. Katika hadithi Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka utafika wakati watu wauana, na anayeuliwa ukimuuliza wajua kwa nini uliuliwa wewe, atakwambia sijui. Na aliyeua ukimuuliza kwa nini umemuua yule, atakwambia hata mimi sijui. Aliyeua hajui kwa nini ameua, na aliyeuliwa hajui kwa nini ameuliwa. Na usizunguke kwingi, njoo katika mfano mdogo wetu wa hawa vijana wetu wenye kuondosha amani kwenye mitaa kwa sababu njaa zao. Njoo kwa hawa vijana wanapopata watu barabarani zile siku wanazotoka. Nafikiri si kitambo, kama mwezi, mwezi na nusu miwili, hapa mtaani kwetu kulipita gurubu, si ndio? Likaleta vurugu, likaenda madukani kule. Sasa wakikupata ghaliban watakukatakata, watakuua. Hawana imani, lakini ni Waislamu, majina ya Kiislamu na kila kitu, wazazi wao Waislamu. Wakiulizwa, mbona mmemdunga visu mkamuua? Tasema hatujui, tumejishtukizia tu sisi, tumfanya nini? Tumuua. Na wale waliouliwa wakiulizwa, wewe kwa nini wamekuua? Asema hata mimi pia sijui, mimi niko kwenye shughuli zangu naona tu nimeuliwa. Tumesema hiyo ni katika alama za kiyama. Imekuwa siku hiyo wewe lau kwa tokea ile vurugu, wewe wakimbia, ama yuko mmoja katika sisi ambaye huketi, mimi sijafanya kitu, mimi nitaketi, wapita wenyewe kwa habari zao. Yuko mtu ambaye huketi, milango hufungwa, watu waingia ndani mapema. Nini sababu? Kwa sababu watakuibia. Mimi sina chao kuniibia, waniibie nini? Kwa sababu watanikatakata mapanga, sababu watanidunga dunga visu. Nimewafanya nini? Mwenyewe napita na shughuli zangu, sikuwafanya lolote, ukatili tu. Na wao wakiulizwa, mbona mmemuua? Watasema hatujui, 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 wallahi hatujui kwa nini tumuua. Si tumeshtukia tu tumuona njiani tukamuua. Ni katika jumla ya kujulisha kwamba kiyama tayari, usikae kungojea, kiyama tayari kusimama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, la taqumu saatu, hakitosimama kiyama hatta yuqbadha alilmu, mpaka elimu itapotea, ilmu itakuwa hakuna tena. Waliosoma wa wapi? Kuna wenye kuzungumza tu, kutoa mawaidha tu, lakini wasomi wa wapi? Na huu wakati tulioko ni wakati una hatari. Huu wakati una hatari. Kuna watu ambao zama hizi zetu tulizoko wamepiga mahesabu, wakaona wacha tuwapeleke watu wanavyotaka kupelekwa. Kwani kuitwa ustadhi ni pesa ngapi? Si ni karatasi tu. Kwani kuitwa shekhe ni nini? Si ni kutoa mawaidha tu. Twende. Wakaingilia. Wamekuwa wao ni hatari katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yasimama kuzungumza na wallahi anaoyazungumza hayajui, basi tu ameangalia akakuta ili mimi ni watu waniite shekhe, wacha nifanye mapambo pambo fulani, nitafute makofia yangu mazuri mazuri za ghali, kononi dondra jisaa, pandikizi la saa, mapete na hivi na vile. Mpaka tuwe makini, Mtume asema elimu itakuja potea. Elimu kupotea maana yake si kwamba itakuwa hakuna vitabu wala hakuna makompyuta ndani katika laptop yako una almaktabatu shamila, una mavitabu tele. Ukiketi na laptop yako wewe ndani yake ushafungua vitabu maelfu ya vitabu. Si kama vitabu itakuwa hakuna vitele, lakini wenye kusoma wakavielewa wawapi? Hawapo. Kilichobakia basi jamaa, tudanganyaneni. Nikisimama hapa mbele wafikiri nitazungumza mambo ya ilmu? Mimi nitazungumza mambo ya kawaida ambayo nyote mtakubali mimi nimesoma. Nitasimama hapa nizungumze kuhusu kutoa sadaka. Haya, mtaniambia vipi kutoa sadaka sina ilmu? Ama kutoa sadaka haiko katika dini. Fadhlu sadaqa. Nitasimama birrul walidain. Nitasimama kuwasaidia mafukara, ubaya wa kula mali za yatima. Basi yale yale ya juu, ili mtu aone si kwamba haya hayafai kuzungumzwa, hilo pia lieleweke. Haya ndiyo maneno ya kukumbushwa jamii, lakini zile funun ilmia, zile fani ambazo zamfanya mtu akaweza kuitafsiri Qur'an, fani ambazo zamfanya mtu akaweza kuelewa sharia ya Mwenyezi Mungu, akaweza kutoa hukumu katika jambo, akaweza kujitahidi, fani hizo zitakuwa zimepotea, zimebakia kwenye vitabu, lakini wenye kuzisoma hawapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakitosimama kiyama hatta yamurra ar-rajulu biqabri akhihi, mpaka mtu apite kwenye kaburi la ndugu yake alokufa. Fayaqula, mtu aseme ya laitani makanahu, natamani ingekuwa alokufa mimi, yeye ndo ambaye yuko hai, mimi ndo niko pale. Mtu itakuwa yatamani ingekuwa yeye ndo yuko pale ndani ya kaburi, kwa namna maisha yalivyo maovu, dunia ilivyoharibika, mambo yalivyokwenda mbaya mbaya, mpaka mtu yatamani mbona sijakufa mimi, huyu alotiwa hapa natamani ingekuwa mimi ndo nilotiwa, kwa namna ambavyo mambo yamefikia. Tumalizie katika dalili mbili tatu, kisha tuifunge darsa yetu katika dalili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Mtume asema la taqumu saa hatta tuqatilu lyahud, kiyama hakitosimama mpaka mupigane vita na Mayahudi. Yani sisi Waislamu tupigane vita na hawa Mayahudi hawa. Hatta yaqula alhajaru, mpaka jiwe litasema lilmuslimi, kumwambia Muislamu, waraahu lyahudiyu, nyuma ya lile jiwe kuna Myahudi amejificha. Jiwe litatamka litasema, ya muslimu hadha yahudiyun warai, e Muislamu, huyu Myahudi amejificha nyuma yangu, uktulhu, njoo muue. Haya hayajawa, lakini atakuwa 200%, 1000% atakuwa. Tutapigana vita na Mayahudi na tutawapiga sana, watakimbia, watakosa sehemu za kujificha, mpaka mtu itakuwa akijificha nyuma ya jiwe, na Mwenyezi Mungu atalisemesha lile jiwe, litamuita Muislamu, e Muislamu, njoo, huyu hapa nyuma yangu amejificha, njoo umuue. Muislamu atakwenda atamuua. Haya yatatokea, ni lazima tuyaamini. Haya ndio al-imanu bilghaib. Lazima uamini haya mambo yatakuwa, kama si leo ni kesho, lakini kuwa yatakuwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wala saatu, kiyama hakitosimama hata la yuqala fil ardhi, mpaka hakutosemwa katika ardhi Allah Allah, hakutokuwa na mtu mwenye kumtaja Allah katika hii dunia. Watu watakuwa yote waweza kutaja, lakini mtu kusema Allah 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 hawezi.
Kiyama hakitosimama mpaka itakuwa Mwenyezi Mungu hatajwi tena katika ardhi hii. Hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, wa inna sa'ata la taqumu hatta yakuna ashru ayatin, Kiyama hakitosimama mpaka kutokee miujiza mikumi. Kutatokea aya 10 zitafuatana, ikiisha hii yaja hii, ikiisha hii yaja hii, mpaka zitatimu zote 10. Na hii hadithi imetokana urefu wake na hadithi Mtume siku moja alifika kwenye masahaba zake akawakuta wazungumza, akawauliza mwazungumza nini? Masahaba akamwambia Mtume, hapa tulipoketi twakumbushana kuhusu kiyama. Ndio Mtume hapo hapo akamwambia, la taqumu saatu, basi mujue kiyama hakisimami hata yakuna ashru ayatin, mpaka kutokee alama 10. Aambia wale masahaba. Alama ya kwanza Mtume akasema ad-dukhanu, kutatokea moshi. Huu moshi mpaka sasa haujaweza kuelezwa sifa zake na namna yake, lakini kutatokea moshi, na Mwenyezi Mungu ameutaja huu moshi katika Qur'an. Mwenyezi Mungu amesema katika Suratu Ad-Dukhan, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha adhabun alim. Mwenyezi Mungu amesema iko siku mbingu zitaleta moshi, moshi huo utafinika watu. Mtume asema hiyo ni alama ya kwanza itatokeza moshi, na sisi hatutaki kuzifafanua wala kuingia ndani kwa sababu mbele masala haya yatakuja. Tuko katika kuzitaja alama za kiyama ambazo Mtume alizitaja zilokuwa na ambazo hazijakuwa, ambazo ni lazima tuziamini. Kutakuja moshi. Mtume asema alama ya pili, wadajjalu, na atakuja mwanadamu ambaye jina lake aitwa nani? Ad-Dajjal. Na hatutomzungumza sana kwa sababu mbele tutakuja kumzungumza. Lakini Dajjali Mtume sallallahu alayhi wasallam amemzungumza kwa namna ambayo kwamba Muislamu hafai Dajjali atakapokuja yeye amwandame. Dajjal ni mwanadamu atakayekuja, na kuja kwake atakuwa amekuja kupoteza watu, na atapoteza watu. Na kuna watu hudhania nkifa ninapona, lakini kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa akisema kuna watu watamwamini ilhali wao wako ndani ya makaburi yao. Yani mtu ashakufa yuko kaburini, lakini kwa kuwa hata kama angelikuwa hai angelmwamini tu, atahesabiwa kule kule ndani huyo amemwamini, kwa sababu hata kama angelikuwa yeye angelifanya nini? Angelmwamini. Kuna watu watamwamini wakiwa ndani ya kabri zao. Mwenyezi Mungu atulinde na jambo hilo. Hukumpata, umekufa, kisha umemwamini kule kule. Mwenyezi Mungu atuokoe. Dajjali Mtume asema ni alama ya pili katika hizo 10. Kiyama hakisimami mpaka hizi 10 zidhihiri zote. Mtume akasema ya tatu, wadabatu, na mnyama. Kutakujatokeza mnyama. Huyo mnyama atakuwa akizungumza na watu, huyu ni Muislamu, huyu ni kafiri, kama ambavyo mbele tutakuja kumweleza hata huyo mnyama pia. Kutatokeza mnyama, Mtume asema. Mtume asema ya nne, tuluu shamsi min maghribiha, kiyama hakitosimama mpaka na hii iwepo, jua lichomoze magharibi kwenda mashariki.
Badala ya kuchomoza mashariki kwenda magharibi, litabadilisha barabara yake. Hivi sasa tumezoea kila tukiamka jua latoka huku kushoto kwangu laenda huku kulia kwangu magharibi. Jua litakuja kutoka kinyume, litoke magharibi laelekea wapi? Mashariki. Tumesema hiyo ni alama ya nne. Alama ya tano katika hizo 10, Mtume asema wa thalathu khusufin, na mididimizo mitatu. Kutatokeza mididimizo, yani watu watadidimia ama sehemu zitadidimizwa, mididimizo mitatu. Mtume asema khasfun bil mashriqi wa khasfun bil maghribi wa khasfun bijaziratil arabi. Kutatokeza didimizo upande wa mashariki, kutatokeza didimizo la pili upande wa magharibi, na didimizo la tatu upande wa visiwa vya Waarabu. Kutatokea didimizo huku kumedidimia, kule kumedidimia, kule kumedidimia. Hii ni alama ya tano. Katika zile 10 Mtume asema wanuzulu Isa, na kiyama hakisimami mpaka Nabii Isa ashuke. Nabii Isa atakaposhuka hapa ardhini, na ndiyo itikadi yetu Waislamu tuliofundishwa na Qur'ani, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Mwenyezi Mungu sehemu nyingine anasema bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Nabii Isa hakuuliwa wala hakusulubiwa, lakini Mwenyezi Mungu aliwafananishia, yani walimuua mwingine wakamsulubu mwingine, si Nabii Isa. Mwenyezi Mungu atuambia Isa alipandishwa mbinguni. Nabii Isa yuko hai mpaka leo, hajaonja mauti. Nabii Isa bado hajakufa, yuko hai. Nabii Allah Isa alayhi salam, tumesema kiyama akisimami mpaka ashuke, na tutakuja kuyazungumza haya yote, tutakuja kuyazungumza. Tumesema wa fathu Yajuja wa Majuja. Katika hizi alama 10, alama ya saba ni kufunguliwa makabila mawili, kabila la Yajuj na kabila la Majuj. Wa hum min kulli hadabin yansilun. Haya ni makabila ambayo yala kila kitu, chuma, jiwe, mwanadamu, sijui mti, yala chochote kilichoko mbele yao. Na tutakuja kuzungumza huko mbele. Yatakapo kiyama hakisimami mpaka haya makabila mawili ya Yajuja na Majuja yafunguliwe. Mtume aendelea kusema wanarun takhruju min qa'ri Adan, na moto utakaotoka katika shimo la Adan. Riwaya zingine Mtume ametaja Yaman, yani moto utakaotoka Yemen. Zingine zimetaja Hadhramaut, moto utakaotoka Hadhramuti. Kutatoka moto katika shimo la Adan. Adan ni mji katika miji ya Hadhramut ya Yemen. Hadhramut ni katika jumla ya miji, ni katika jumla ya miji ya Yaman, sio miji ya Hadhramut. Kutatoka moto huko. Huo moto Mtume asema tasuqu nnasa ila almahshari, wawapeleka watu mpaka katika ile sehemu yao ya kukusanywa wahesabiwe, ardhul mahshar. Wawapeleka watu, watu watapelekwa kwenye ule uwanja wa kuhesabiwa na moto. Watu wakikimbia huku moto, wakirudi huku moto, kila wakisonga ule moto wawapeleka mpaka pale ambapo ndipo ambapo watu watahesabiwa, wa motoni waende motoni na wa peponi waende peponi. Mtume asema kiyama hakisimami mpaka huu moto. Tasuqu nnasa ila almahshar, wawapeleka watu mpaka ile ardhi ya mahshar ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huu moto tabitu maahum haithu batu, walala na wao pale walipolala. Wataqilu maahum haithu qalu, na wapumzika na wao na waenda na wao pale wanapopumzika. Watu wakichoka sasa ni lazima kulala, na moto nao wasimama, au wapeleki.
Watu wakishamaliza mapumziko tu huo waanza kuja wapeleka watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezitaja hizi alama 10 kwamba ni katika jumla ya alama za kiyama, na kiyama akisimami mpaka ziwe zimefika 10, lakini sisi katika kutaja yale madidimizo matatu tulizichanganya na yale ni moja moja kando kando. Haya yatakapotokeza, na hadithi imepokewa na Imamu Ahmad na Imamu Muslim, yatakapotokeza haya basi tayari kiyama kusimama. Ndugu zangu Waislamu, katika kuzizungumzia hizi alama za kiyama huwa kuna malengo kadhaa ambayo yapatikana ndani yake. Sisi tuko katika al-imanu bilghaib, kuamini ghaib, ndio tukayafikia haya ili tuyazungumze, tuyaamini haya na zile hadithi ambazo hatukuzitaja. Lakini yako malengo mengine ikiwemo kukumbushana sisi, kila mtu ajue kwamba kiyama tayari. Mtu anapojua kwamba kiyama tayari atafanya haraka katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kiyama kama ambavyo mbele tutakuja kuzungumza tena mengine, kiyama kinapofikia kusimama hakitochunga shughuli za watu, wala hakitosema ngoja tuwapatie watu mwezi. Kiyama kikifikia kusimama kitasimama. Kitasimama, watu waendelea na shughuli zao. Watu wako sokoni. Hadithi za Mtume zasema mtu ameinyosha nguo yaiangalia ataka kuinunua. Mtu yuko nyumbani kwake amewekewa chakula, ameteka tonge apeleka mdomoni. Kiyama kitasimama, watu waendelea na maisha. Kiyama kusimama kama hivi sasa ni jambo ambalo kwamba lawezekana, halina mushkili wowote, kwa sababu maisha itakuwa yaendelea. Hawa wako kwenye shughuli zao, wale wako kwenye shughuli zao, yule amekwenda kwenye jambo lake, anaenda kununulia nguo, opika chakula fulani leo, ameshanunua nguo, yeye iangalia, sasa hii nguo utanifanyia pesa ngapi? Mambo rara rara. Mtu uko nyumbani, chakula kishawekwa, ameteka tonge, mashallah, chakula kimepikika vizuri. Kiyama kitasimama, watu wako kwenye harakati namna hiyo. Kwa hiyo leo, kesho, kesho kutwa, kiyama chaweza kusimama, hakuna anayekijua ila Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuulizwa kuhusu yale maswali matatu, wakasema ikiwa ni mtume kweli, mawili atajibu, moja atasema sijui. Ikawa ni kuhusu Dajjali, ikawa ni kuhusu Ashabul Kahfi, ni Ashabul Kahfi, na kuhusu Dhulqarnain, na kuhusu kiyama. Katika swala la kiyama Mtume aliwaambia nini? Kiyama mimi sikijui. Yasalunaka ani saati ayana mursaha fima anta min dhikraha, wewe wajua wapi kuhusu kiyama? Mwenyezi Mungu amemtuma wewe mwenyewe ukijue. Ila rabbika muntahaha, ajuaye kuhusu mkomo wa ilmu ya kiyama ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kwa hiyo mtu kusema sijui kitu gani kitu gani, leo chaweza kuwa, kesho chaweza kuwa, kesho kutwa chaweza kuwa. Na ndio maana kila tukizungumza watu wasema kesho siku ya kiyama, kesho siku ya kiyama, kesho kiyama kikifika, kwa sababu chaweza kuwa kesho. Kinachotakiwa kwa Muislamu ni ajiandae nacho. Yule sahaba alipomsikia Mtume akisema kuhusu kiyama, alipomwambia Mtume, mata saa ya Rasulullah, kiyama lini? Mtume alimuuliza, madha a'adatta laha, wewe umekiandalia nini kiyama? Chataka maandalizi hichi. Yule akamwambia Rasulullah, ma a'adadtu laha min kathiri salatin wala siyamin wala sadaqatin, mimi sina swala nyingi wala sadaka nyingi wala saumu nyingi, mimi na nini katika ibada? Ghaira anni uhibbuka, mimi ninachokijua mimi nakupenda wewe, hicho ndo ambacho naweza sema nimekiandaa. A'adadtu laha Mahabbata Allahi wa rasulah, mimi nampenda Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia nini? Almar'u ma'a man ahabba. Kama umekiandalia mahabbata Allahi wa rasulihi, basi jua mtu siku ya Kiyama atafufuliwa na yule anayempenda. Itoshe kwamba unayempenda umejiandaa kufufuliwa naye. Kwa hiyo unayempenda ni katika jumla ya maandalizi yako ya Kiyama, wampenda nani? Kila Muislamu atakaniwa ajiandae. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubarikie, atilie taufiki, atukubalie saumu zetu, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.